Tutakuwa na comedy search ambayo tunaifanya tarehe 25, 26, 27. Siku hizo tatu tumezitenga mahususi kabisa kwa wakazi wa Morogoro na wote walio nje ya mkoa wa Morogoro, kwa wanakaribishwa kuona namna gani wanaonyesha vipaji vyao, lakini zaidi na zaidi tunavipa thamani na kuviheshimisha vile vipaji ambavyo wanavyo, hasa kwenye sehemu tatu ambazo tunaziangalia. Kwa kulitambua hili, sisi kama UOSA tumestart, lakini pia tumefanya research kwa kuona namna gani tunaweza kuvikuza na kuviheshimisha vipaji ambavyo vinatoka ndani na nje ya Morogoro, ili kuona namna gani sasa hawa wanatengenezewa soko lao la ajira. Na maana hata ukiona kwenye hichi ambacho tunakifanya utagundua kwamba tunatembea na hashtag ya kipaji chako ndo ajira yako. Kwa hiyo tumestart na kujua kwamba entertainment industry kwa Morogoro bado tuko nyuma, na baada ya kuona hivyo tumeona tuje na kitu ambacho kitawapa sababu wakazi wa Morogoro ya kutoka.
Tunaamini kwamba baada ya miaka 3 au 4 industry hii ya comedy itaanza kuwalipa vijana kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunaona sasa hivi majukwaa makubwa ya comedy yanavyozidi kupamba moto, lakini tunaona pia sisi kama vijana tunaotokea mkoa wa Morogoro tunaona UOSA jinsi ilivyopamba moto. Tunahitaji tuwape vijana au tutoe fursa kwa vijana ambao walika kuanzia miaka 12 mpaka miaka 35. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko mkoa gani. Niwahusie wazazi kwamba ukimuona mtoto ana kipaji mpe sapoti. Naona kuna show iliyopita ya UOSA tulikuwa na mtoto mmoja anaitwa Dogosele kutoka Dar es Salaam, alikuja na kaka yake Steve Mweusi. Kwa hiyo ni mdogo sana Sele, unajua ni mdogo wetu mdogo sana, lakini unaona mzazi ameweza kumruhusu atoke Dar es Salaam aje Morogoro afanye show. Unaona? Kwa hiyo tunaanza kupongeza jitihada za wazazi, lakini wale ambao bado wanawafungia watoto zao basi wajifunze hata kwa akina Dogosele. Bado ni mtoto mdogo, lakini ameanza kujitengenezea fursa mwenyewe. Kwa hiyo tunaamini Sele kesho na kesho kutwa atakuwa tayari ameshajipatia ajira yake mwenyewe tangu akiwa mdogo.
Kwa kutokana na fursa zilizopo, wenzetu wa UOSA wamekuja kutusaidia katika upande wa ajira. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii na kwa Watanzania wote kwamba tuendelee kuunga mkono juhudi za vijana wetu wabunifu wanapokuja na mawazo kama haya. Na Morogoro sisi tulichelewa sana hii programu. Kwa hiyo kwa sababu Morogoro tuna fursa nyingi, tunao vijana wengi wamemaliza, wako vyuo, wako mtaani. Kwa naamini kupitia programu hii itawasaidia sana vijana wetu kupata nafasi ya kubadilishana mawazo, lakini pia kuweza kuexcel talent ambazo walizonazo.